Pendwa, katika kitabu cha Isaya sura ile ya 52 na mstari ule wa 7, Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Na ninataka nikwambie ndugu yangu, ukitaka kuwa wa thamani katikati ya jamii inayokuzunguka, beba habari njema. Ukibeba habari njema utakuwa kama pipi katikati ya wanaokuzunguka. Hakika wale wanaokuzunguka watakapokuwa wakikuona, wanasikia mioyoni mwao furaha, wanasikia amani, wanasikia kutiwa nguvu kwa sababu ya kile ambacho umekibeba moyoni mwako, maana hujabeba habari mbaya moyoni mwako. Kusiwe kama jalala la kubeba kila aina ya uchafu, kila aina ya takataka, kila aina ya ubaya. Kwanza utazeeka kabla ya muda wako, uso wako utakunjamana. Zile habari mbaya moyoni mwako zitakunja uso wako, utakuwa na malinda malinda kwa sababu ya ubaya wa habari ulizozibeba. Lakini Biblia inasema ni mizuri kama nini, kama nini waipelekao habari njema. Kwa hiyo nikutie moyo, beba habari njema, mtu wa Mungu. Beba habari njema kwa mume wako, beba habari njema kwa watoto wako, beba habari njema kwa mume wako, beba habari njema kwa majirani zako. Nataka nikwambie, utakuwa kama pipi au utakuwa kama sukari kwa mume wako au kama sukari kwa mke wako, kwa sababu ya zile habari njema ulizozibeba. Na nataka nikwambie mpendwa, niongee kidogo kwako wewe mwanandoa. Nataka nikutie moyo, usije ukamdharau mume wako, usije ukamdharau mke wako. Ninarudia kwa msisitizo hapo, usije ukamdharau, kwa sababu ukimdharau mke wako, huwe na uhakika Mungu naye atakudharau. Mheshimu, mpende, hata kama ana madhaifu, hata kama ana kovu ubavuni, basi wewe ndiwe uwe shuka yake, uwe nguo yake ya kufunika kovu lake. Mfunike. Upendo hufunika. Biblia inasema katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 13 kwanza mstari wa kwanza, upendo unastiri wingi wa dhambi. Unapoanza kuona madoadoa yake, unapoanza kuona makosa yake, uwe na uhakika kwamba upendo moyoni mwako umeisha zimika, upendo moyoni mwako umeisha katika. Lakini ukiwa na upendo hutayaona makosa yake, maana Biblia inasema upendo hustiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo jicho la upendo huwa halionagi makosa. Hebu kumbuka, hata siku mmeoana hamkuona makosa ingawa ilikuwepo, lakini baada ya siku zimeenda, mmezoeana, mmeanza kuona makosa, upendo unashuka. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, mshike mkono mke wako, mshike mkono mume wako, tembeni kwa pamoja, tembeni kwa umoja. Na nataka niwaambie jambo jingine, kama mahusiano yenu yakiwa vizuri, hata uchumi wenu Mungu ataubariki. Lakini kama mahusiano yenu ya ndoa yatakuwa mabaya, hata uchumi wenu utasambaratika, utaharibika, utakuwa mbaya, maana katikati yako na yeye kuna ufa ambao shetani ataishi katikati yenu hapo na atawatawanya na kuwavuruga kweli kweli. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mpendwa wangu, beba habari njema. Kinyume chake, Biblia inavyosema ni mizuri kama nini, kinyume chake ni mibaya kama nini waliobeba habari mbaya. Kwa hiyo ukibeba habari mbaya, kila utakapokuwa unapita utakuwa ni nuksi, hutanukia manukato. Kila utakapokuwa unapita watakuwa wanatema mate, maana moyoni mwako umebeba habari mbaya. Beba habari njema, mpendo wangu, itakutia moyo. Utaona Mungu akifungua njia mbele yako, utaona milango ikifunguka kwa sababu ya zile habari njema za moyo wako. Hata uso wako utakuwa na matumaini kwa sababu ya zile habari njema utakazozibeba. Kwa hiyo nikutie moyo, Mungu akubariki sana. Beba habari njema, penda watoto wako, penda mke wako, penda mume wako, ishi naye kwa upendo kabisa, na hilo ndilo neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Naitwa Pastor Nyakarungu, karibuni Bariadi.
Simiyu. Asante sana.